Min al-lataif wa dhikrayat. Katika lataif na dhikrayat, shekhe, ni hapa Tanzania. Hapa Tanzania dawa salafia wakati inaanza hapa, wakati yani ile dawa salafia sasa watu wanaanza kusema usalafi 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 usalafi. Kipindi kile mashekhe wanaanza kulingania dawa salafia bitasrih mwaka 2006, mwaka 2007. Tumeelewana hapo? Akina Sheikh Mujahid, akina Dr. Khamis, sawa, akina Sheikh Abdul Fadhil Qasim Mafuta, akina Sheikh Riyadh, tumeelewana hapo, akina Sheikh Riyadh na wengineo ambao walikuwa nao. Yani walianza kuiweka wazi. Ikafanyika semina pale Al-Furqani, ilikuwa ina ile semina waliita maimamu kama 50 hivi, wakabainisha dawa salafia. Ikaja pia semina nyingine kuja kufanyikia kwenye gorofa, kuna kigorofa pale ukiwa Al-Furqani pale maeneo ya Malapa. Ikaja pia ikafanyikia semina pale Masjid Morogoro. Tumefahamiana hapo? Ingawa hii ya Masjid ya Morogoro ilikuwa ni kabla yake kidogo. Kwa hiyo ilifanyika zile semina zile, wakaangalia ile midhakira na vile vitabu ambavyo vilikuwa vinasomeshwa vile, wale Ansar Sunna wakaanza kupiga kelele. Walladhi tawalla kibarahu alikuwa ni Salim, Sheikh Salim nani? Barayani. Nakumbuka mwaka 2007 ile mihadhara mitano ambayo aliita mihadhara ya dhahabia, mihadhara ya dhahabu, akielezea salafia jadida na akiwasema mashekhe. Na kipindi hicho Ansar Sunna wanakataa, hamna mtu, haifai mtu kujinasibisha na manhaji salafi, yani kusema as-salafiyu. Achaneni na masala ya kusema hivi, kutaja jina wakasema Hashim bin kadha na kadha as-salafia, yaache hayo. Sisi sio mtu asijiite hivyo, mtu asijiite lakini awe salafi, sio maana yake hiyo. Wao walikuwa wanasema haipo hiyo, hiyo haipo. Kwa mara nyingi masalafi walikuwa wanasema kwamba inafaa kujinasibisha na manhaj as-salaf, na wakutaja kauli ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Hawasema haiwezekani ikawa huyo salafia kadima na hii nini, haiwezekani. Haifai kunini. Umeshanipata hapo? Walikuwa wanapiga kelele sala hilo. Unaona, wakiwa wanataka waizime manhaj salafi. Lakini kwa nini ilikuwa hivyo? Kwani kabla yake watu walikuwa wajiita masalafi? Kabla ya haya mashehe kuweka wazi ni kwamba kabla yake, kabla ya mashehe kuja, tulikuwa tunajiita masalafi. Tulikuwa tukisoma kwa mashehe zetu miaka hiyo 2005, miaka hiyo 2004, miaka hiyo 2003, wanatambia kuhusiana na kushikamana na msimamo wa salaf as-salih, na mpaka ikafika kipindi kwa tunajiita kwamba masalafi. Kwa tunajiita masalafi. Lakini wale mashehe waliokuwa wanasomesha kipindi hicho na wao walikuwa wana baadhi ya mambo. Ulikuwa unakuta shekha ana nina salafi, lakini kuna baadhi ya mambo anamuwafiki Sayyid Qutb. Mtu atakubali zile fatawa za Sheikh Muqbil, za Sheikh kadha, lakini kuna mambo kidogo anamuwafiki Sayyid Qutb. Na sisi tunajiita masalafi hapo. Kipindi hicho tunajiita masalafi, ujubu ittiba almanhaj as-salafi tunaijua. Lakini unakuta wale mashekha ambao walikuwa wanatusomesha kuna baadhi ya manhaji za Sayyid Qutb wanazo. Na mpaka baadhi ya mashekhe wanatumia baadhi ya kwenye darasa zao wanatumia vitabu vya watu wa bid'a kusomesha, kama baadhi ya tafsiri ambazo sio nzuri, kama Safwatu tafsiri walikuwa wanaisomesha mathala. Na ndio maana baadhi ya hao mashekhe kuja kuweka wazi dawa salafia ikawa ikafunuka sasa. Yani walipolingania dawa salafia ni hii na hizbia ni hii, kufanya hivi haifai. Wakamuelezea Sayyid Qutb, wakamuelezea Hasan al-Banna, wakamuelezea Safar al-Hawali, wakamuelezea Aidul Qarni. Tumefahamiana hapo? Na wengine akina al-Umari, akina nani, Salman al-Auda, tumeona akina nani, akina Hasan al-Banna kama ni masufi. Hapo watu ndio wakasimama shekhi, wakamwambia, wakamzungumzia Muhammad Sururi namna anavyosema kina Ibn Baz na kuwatukana kina Ibn Baz.
Sawa, wakielezea al-Muntada al-Islami. Hapo ndipo tulipoona maajabu Sheikh wangu. Ndio sasa watu wakasimama hapo. Bariani akasimama kwa nguvu zote Sheikh wangu. Akaanza kutetea. Sheikh Abdul Fadhi akawa anatoa mihadhara sehemu mbalimbali, na ndiye ambaye alisimama kidete kufanya nini? Kufanya rudud na kubainisha dawa salafia maeneo mbalimbali hapa Dar es Salaam, Tanga, Moshi, kusini huko, maeneo mbalimbali. Yani kila jambo likiwa linapatikana lazima apatikane mtu ambaye atakuwa anasonga mbele zaidi kuliko watu wengine. Lazima hivyo, lazima inakuwa hivyo. Na katika hili la kulingania dawa salafia, yeye ndiye aliyekuwa yuko kipaumbele sana kuliko watu wengine. Na ndipo sasa hapo baadaye wale masheikh wengine walikuwa bado wanasoma. Abdul Fadhil alikuwa ameshamaliza kusoma, ameshamaliza Jamia Islamia, akabakia anaendelea kupambana na huko huo vile vile alikuwa amebakia Sheikh Mujahid. Hapa Dar es Salaam kuna Sheikh Mujahid na huku Tanga kuna Sheikh Qasim. Kwa dawa ikawa inaenda inasonga kwa nguvu. Lakini ni wakati gani hawa wamefanya raddi? Mwanzoni kabla ya hawa kubainisha dawa salafia kwa uwazi na kinyume cha dawa salafia, kulikuwa na mapambano. Tulikuwa tunaenda kwenye makongamano ya Ansar Sunna na Bariani akija hapa Dar es Salaam tunaenda kuhudhuria kwenye mihadhara yake, na sisi tunajiita kwamba ni nani? Ni masalafi. Lakini dawa salafia ilipobainishwa na kinyume chake na vile ambavyo vitakiwa katika dawa salafia na maulama wameviweka wazi, ndipo sasa hapo watu wakaonyesha uhizbu wao. Kumbe watu walikuwa ni mahizbu. Watu wakaanza kumtetea Sayyid Qutb waziwazi, wakaanza kumtetea Safar al-Hawali, kumtetea Salman al-Auda, kumtetea Aidh al-Qarni, kuwatetea wale mahizbu wale wote ambao maulama washawapiga tangu zamani. Watu ndio wakaanza kufanyaje? Kuwatetea. Watu wakaanza kumsema Sheikh Muhammad Aman al-Jami wakati maulama wamemsifia hali ya kuwa shakufa. Watu wakaanza kumsema vibaya Sheikh Muqbil, na wakati walikuwa na study naye kabla. Nakumbuka Bariani kitabu alichokitumia katika masala ya kuna mhadhara mmoja aliyofanya mwaka 2005 2006 wakati tunakaribia uchaguzi wa kuchagua rais wa awamu ya 4. Alifanya mhadhara pale Masjid Morogoro wa kukataza masjid ya intikhabati. Bariani alifanya mhadhara huo. Nakumbuka kipindi hicho mhadhara ulianza baada ya salati al-maghribi ukaisha na maswali yake mpaka saa 7 usiku. Mimi nilifika hapa nyumbani saa 8. Hapa tulipo hapa. Tumeelewana hapo? Nilifika hapa saa 8 kutafuta ile daladala, kupanda daladala. Naona nilifika hapa nyumbani saa 8 hapa kwenye hicho chumba ambacho mnakiangalia mkiwa kwenye sakani zenu hicho. Tumeelewana hapo? Hapa ndio nilikuwa nakaa hapa. Nikiwa na al-akhi Abu Sakina na wengine wakina al-akhi Mashaka, Abdul Razak anaitwa, akina Zafarani, na wengine washafariki, Allah warehemu, akina Muhammad Dadi, Allah amrehemu. Mimi nilifika hapa mida ya saa ngapi? Mida ya saa 8. Sisi tumefanyia hapa. Mida ya saa 8 ndio nilifika hapa. Toka baada ya maghrib mpaka wakati wanazungumza. Miongoni mwa vitabu alikuwa na study nayo ni vitabu vya wanafunzi wa Sheikh Muqbil. Tumefahamiana hapo? Lakini baada ya dawa salafia kubainishwa kwa uwazi, akaona sasa hapa hawa wananitaka mimi hawa, kwa sababu yeye alikuwa ni hizbu kabla. Raaitum kayf akilingania ala fahmi salafi salih, sio hiyo inayokusudia maulama, yeye anayo nyingine ya kwake. Tumefahamiana mashaikh wangu. Kwa hiyo huwezi, dawa yako haiwezi kueleweka bila kubainisha kinyume chake. Nako ni kutaja nini? Kutaja vile vitu ambavyo na kubainisha vile vitu ambavyo ni kinyume cha dawa tu asalafia. Kama vile ilivyokuwa alivyosema Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah. Mtume alipoibainisha tauhidi tu kawaida, kuna wengine ambao walitamani kuingia kwa sababu waliona yale wanaoyafanya ndio tauhidi. Lakini alipobainisha kinyume cha tauhidi, msimwabudu Wadda na Suwa, msiabudu Lata na Manata na Uzza na kadha na kadha, wakaona vipi huyu ajala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab, haiwezekani wana kumwabudu Mungu mmoja haiwezekani. Na hawa walipokuwa wanasema si salafi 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 salafi, Walipokuja hao wengine, mashekhe wengine, Allah akafungua kupitia kwao dawa salafia, na wakaizungumza kwa uwazi na kubainisha kinyume chake. Hawa mahizbu wakajua kwamba hapa sio. Na ndio maana hawa mashekhe wetu ambao walikuwa wakitufundisha kabla wakizungumzia dawa salafia, lakini walikuwa na baadhi ya mambo ukungu ukungu ambao haufai, walitaraja tarajau. Kuna wale ambao walisapoti moja kwa moja dawa salafia, na kuna wale ambao walirudi, walibaki wakastop, tawakafu. Raitum kaifa, walistop. Kisha baadaye ndo wakataja misimamo yao kwamba wao wanafuata msimamo wa salafu salih, wakatangaza kwamba wao hawako na kina Saidi Qutbi na kina nani akina nani, mambo yakaenda pale na masalafi tukasonga mbele. Hii ni katika dhikira yake, ni katika mambo ambayo Sheikh Mujahid huwa anatuambia kwamba tuandike historia. Katika mambo ambayo nayakumbuka ni hayo, kwamba tulikuwa tunaitwa masalafi, tunajiita masalafi kabla. Siku moja kuna wana mmoja mwenzetu ambao ni salafi kwa sasa, aliulizwa na mtu mmoja kwamba nini maana ya al-manhaj salafi au ad-da'watu salafia. Hakuielezea, hakuweza kuielezea. Aliposema sisi tunafuata msimamo wa salafu salih, sisi ni as-salafiyun. Huyu akauliza ni nini maana ya al-manhaj salafi au nini maana ya as-salafiyun, as-salafiyin au nini maana ya as-salafiyya au al-manhaj as-salafi, nini maana yake? Hakuweza kuielezea. Hakuweza kuielezea. Sisi tumeona hapo, yani kusema at-tamassuk bil kitabi wa sunna ala qawaida wa usuli salaf salih, hakuweza kuelezea hiyo, kama ni kushikamana na Qur'an na Sunna kupitia misingi ya walioiweka wema waliotangulia au ufahamu wa wema waliotangulia, hakuweza. Isipokuwa alitaja sifa miongoni mwa sifa za masalafi, akasema humul ladhina yuslihuna idha ma afsadahu an-nas, ni wale ambao wanayatengeneza walioharibu watu. Hii ni sifa miongoni mwa sifa walizokuwa nazo masalafi, nao ni al-ghuraba. Hakuweza. Kwa nini nimetaja hilo? Yani tulikuwa tunajiita masalafi lakini hatujaujua usalafi vizuri. Walipokuja mashehe wetu wakaiweka wazi manhaji salafi. Sisi tumeelewana mashehe wangu, walipoweka manhaji salafi wazi kwa kuielezea yenyewe kama ilivyo, kama hii ndio manhaji salafi na mafungu yake, na kuelezea kinyume chake kwamba hiki si katika manhaji salafi, hiki si katika manhaji salafi, kile si katika manhaji salafi, na kingine si katika manhaji salafi. Hapo sasa ndipo mahizbu sasa wakasimama. Wakasimama Ikhwan Muslimina dhidi ya masalafi, Sufia dhidi ya masalafi, Ansar Sunna dhidi ya masalafi, Tablighi dhidi ya masalafi, nani dhidi ya masalafi, kila kitu. Yani masalafi wote wanamrushia nini? Anapangua hii, anapangua ile, kadha hii, anafanya hivi. Tumefahamia hapo? Yani wote wanarusha, huyu anarusha ngumi, salafi anafanyaje? Anaipangua huyu, anairusha huyu, anaipangua hivi, hivi, anafanya hivi, hivi, huyu anafanya hivi. Tumefahamia hapo? Akawa anapangua kila mtu anapangua na watu wote akawa wamewalaza chini as-salafi. Tumeelewana hapo? Kwa sababu yeye as-salafi lahu al-hujjatu wal barahin al-qawiyya warithaha min madha? Min aslafihi. Ana hujja na burhani za nguvu amezirithi kwa wale salafu salih wale wema waliotangulia. Yani unaita shubha ishajibiwa tangu karne ya 14, kabla ya karne 14 zilizopita. Yani unaita shubha inajibiwa kabla ya karne 14 zilizofanyaje? Zilizopita. Yani hiyo shubha majibu yake yametanguliwa na nini? Na majawabu. Tuseme la ilaha illa Allah.